Consortium ya bima ya kilimo ilianzishwa ili kuweka ufanisi katika utekelezaji wa skimu ya taifa ya bima ya kilimo na kuongeza uwezo wa kimtaji wa soko la bima nchini kwa ajili ya kujikinga na majanga kwenye sekta ya kilimo. Ushiriki na mtaji wa kila kampuni katika consortium ya kilimo, kuna makampuni 15 yameshiriki kwenye consortium, na vile vile kuna kampuni za bima mtawanyo ikiwemo Tanzania Reinsurance Company Limited, Africa Reinsurance Corporation Limited, PTA Reinsurance Company Limited. Zote hizi zinatoa mtaji wa kinga kwa majanga yenye thamani ya shilingi bilioni 300 kwa ajili ya kukinga majanga kwenye sekta ya kilimo. Faida zake: kuongeza upatikanaji wa mtaji utakaotumika katika ulipaji wa fidia na madai ya bima kwenye sekta ya kilimo, kuongeza kasi ya utekelezaji wa mpango mkakati wa kitaifa kama vile Agricultural Sector Development Program, kushirikiana katika ubunifu, uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za huduma za bima za kilimo zilizo rahisi, zinazoaminika na za bei nafuu. Ile consortium ni umoja. Kwa umoja wa watoa huduma za bima za kilimo umeweka mtaji. Huo mtaji utatumika kutengeneza bidhaa rahisi na utatengeneza mfumo wa usambazaji wa hizo bidhaa kwa wakulima. Na Wizara ya Kilimo imeshatuonyesha ni mazao yapi ya kimkakati yakatiwe bima, ni wakulima wapi wakatiwe bima, na sisi kama sekta ya bima tumeshiriki kwenye uchumi wa kilimo.